Janga hili lilitupata juzi tarehe 1 asubuhi. Mimi nilipata taarifa nikiwa nyumbani kama Kariakoo moto kuna waka moto. Nilivyotoka nyumbani kuja hapa nikakuta tayari moto umeshaenea. La, kipindi hicho ilikuwa vigumu kuweza kujua kuuliza kwani chanzo kilikuwa nini, ilikuwa lazima tuhangaike kuzima moto. Lakini nilichofurahi, nimekuta vyombo vya dola vimeshafika hapa kabla hata mimi. Nimekuta polisi wako hapa wa kutosha kabisa, nimekuta gari za fire ziko hapa za kutosha kabisa. Bahati nzuri mkuu wa wilaya nimemkuta hapa. Nimefarajika sana tena sana, na nasema kongole kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake aliyoufanya kupitia kwa mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya. Tumepata sisi watu wa Dar es Salaam na hasa sisi watu wa Kariakoo tumepata watu wanaotujali. Baada ya kushughulika na uzimaji wa moto, ndipo sasa tulipoanza kutafuta chanzo cha moto kilikuwa nini. Kaambiwa chanzo cha moto ni pale katika jengo hilo unaloliona. Ukishusha macho yako chini utaona kuna mkonga pale, ile ni exhaust ya jenereta. Jenereta lile liliweshwa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, umeme ulikatika. Ulipokuja kurudi umeme, wakasahau kuzima lile jenereta. Kwa hiyo katika msuguano umeme wa TANESCO na umeme wa jenereta pakalipuka pale moto, yakatoka madonge ya moto. Nadhani shoti ya umeme nyie mnaifahamu. Katika yale madonge ya moto yaliyotoka pale yakadondokea kwetu. Yalipodondokea huku yamedondokea mahali kwenye mbao. Ghafla tu ukalipuka moto. Huo ulikuwa ndio mwanzo wa moto huu ambao sasa umeathiri pote hapa unavyoona, hata ofisi zetu. Mimi mwenyewe ofisi yangu sikutoa chochote. Na nichukue nafasi hii kuwapa pole na majirani zangu, manake hawa huku wote hawa wameathirika kupitia chanzo hicho. Lakini vile vile ni washukuru na majirani wengine, manake katika kuzima moto wengine walikuwa wanasaidia mawazo. Wapo watu ambao walikuwa wamekuja kutoka mitaa ya jirani wakawa wanasaidia kwa mawazo kiasi kikubwa sana. Natoa shukurani kwao hao pia. Lakini pia nirudie kutoa shukurani zangu kwa jeshi la polisi. Janga hili unaoliona hapa, jengo hili hapo unaoliona, kulikuwa na maduka hii kutoka hapo mpaka huku, lakini hakuna kilichoibiwa, ila watu walitoa vile vitu vyao kwa kuhofia moto, na viko vingine vimeteketea kwa sababu wenye maduka hawakuwepo na kuna kufuli zimefungwa. Kuvunja mtu anaogopa, anaweza kusema niliacha milioni 30. Kwa hiyo hizo ndio zilizo teketea, na unaona hata sasa hivi kuna moshi unatoka pale. Ile fremu moja ya mtu mmoja wa mawani amefunga huko, lakini ndani kuna maboksi yanaungua. Sasa nirudie kutoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wako, lakini nikwambie kwamba vyombo vilivyokuwa chini yako au vilivyokuwa chini yenu vimefanya kazi vizuri, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakuu wa polisi, vyombo vya dola vyote kwa ujumla wake tulishirikiana navyo vizuri sana. Baada ya kusema hayo, niseme niishie hapa.
Ni mfanyabiashara wa Kariakoo Auction Mart. Lengo, mimi naitwa Salum Said Salum, ni mfanyakazi wa Kariakoo Auction Mart. Mimi kilichonisimamisha hapa, tumepata taarifa kutoka kwa serikali kama tuunde kamati ya maafa au tutoe taarifa za tathmini ya mali zilizoungua. Kwa hiyo naiomba serikali, sisi waathirika, hii kamati tuiunde sisi wenyewe waathirika bila kushirikisha uongozi. Maana kuna viongozi wengine si wafanyabiashara humu ndani, lakini viongozi. Sisi tuwaathirika wafanyabiashara humu ndani tunaomba tuunde kamati ya maafa ambayo tutoe tathmini za mali zilizoungua tuilete kwa serikali. Kwa hiyo naiomba serikali itupe idhini hiyo, sisi waathirika tuunde hiyo kamati. Mimi naitwa Salum Said Salum.
Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hapa hapa mheshimiwa.
Kushikia na hii.
Mheshimiwa, njoo mbele kidogo kidogo. Ewa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekiri kupokea hilo swali, tutaenda kulifanyia kazi, lakini kubwa, huwezi kuuacha uongozi wa eneo husika wakati unafanya tathmini. Lazima viongozi wawepo na makundi mengine yawepo, kwa sababu tathmini anaenda kuulizwa mtu ambaye yuko kwenye eneo. Ukiuacha uongozi, maana yake nani anayejua nani na nani alikuwa anafanya biashara? Hivyo tathmini inafanyika kwa kushirikishi, sio tathmini wanatoka watu serikalini peke yao, hapana. Tathmini inakuwa ni tathmini shirikishi. Ndio maana wote mmeambiwa lazima tathmini ifanyike, na tathmini inafanyika ili kujua janga hili limesababisha hasara za kiwango gani. Tumeelewana ndugu zangu? Ingekuwa masuala mna bima, tathmini ile ingepeleka kwenye taasisi ambazo ninyi mmekatia bima ili kwa ajili ya malipo mengine kwa ajili ya bima. Asante.
Asante. Bwana mzee pale.
Mimi naitwa Deus Mramba, ni mwathirika wa eneo la Kariakoo. Kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakupongeza pamoja na timu yako yote ya serikali mliofika hapa kuja kutupa moyo katika hili tukio la moto ambalo limetupata sisi. Ni tukio kubwa tu, na sisi tunaishukuru serikali iko pamoja nasi, na tumefurahi sana kukuona hapa katika eneo letu kwa siku hii ya leo. Naona hata salamu zetu utamfikishia Mheshimiwa Rais, naye aweze kutufikiria. Wanalizungumzia juu juu, lakini ni swala nzito mno. Kwanza napenda kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tuko naye pamoja, na yule mwenzangu alipita kidogo kafupisha. Kuna kitu ambacho kinaitwa kamati ambayo mwenyewe umetamka iundwe. Sisi tulikuwa tuko viongozi wako wanne, na huku upande wa wafanyabiashara tuko zaidi ya 500. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali katika kamati iliyoundwa tutoke wanne huku na huku watoke wanne, ili lolote litakalozungumza kule serikalini sisi waathirika tulijue na viongozi walijue. Ndio kitu tulikuwa tunakiomba kwa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wilaya. Kwa hiyo tunakuomba hilo ulizingatie kwa
Asante sana.
Asante.
Mama alafu mzee, tupate mama alafu mzee alafu tuweze kuwind up tuendelee na muendelee na shughuli zingine, si ndio jamani? Hapo hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Haya yote, mimi kwa jina naitwa Matilda Kalonga, ni mfanyakazi wa kampuni Kariakoo Auction Mart. Sisi tukishakuwa wafanyakazi tumeshazoea kuamka asubuhi kuja kazini. Ili swala lilivyotupata siku ya Jumapili, tumehuzunika sana, tumeumia sana.